BMG, pamoja daima.
Exim Bank ni benki ya Kitanzania ambayo ilianzishwa mwaka 1997 na Watanzania waliokuwa na nia ya kutoa huduma za kifedha ndani na nje ya nchi. Na mpaka leo hii Exim Bank tunajivunia kuwa kwanza ilikuwa ni benki ya Kitanzania ya kwanza kwenda kuanzisha au kutoa huduma nje ya nchi. Tulienda nchini Komoro na mpaka leo hii tunatoa huduma katika nchi tano ikiwemo Komoro, Djibouti, Uganda na kuna representative office ambayo iko Ethiopia na headquarters iko Tanzania. Lakini katika miaka yote hii ambayo tulikuwa tunatoa huduma ya kifedha, tulijua kwamba tuna nafasi kubwa zaidi ya kutoa au kuchochea mabadiliko chanya kwenye jamii zinazozunguka zaidi tuwe na huduma za kifedha. Na mojawapo, hiyo ikapelekea kuanzisha kitengo maalum kinaitwacho Exim Cares au Exim Inajali, ambao inashirikiana na serikali, taasisi na wadau wengine husika katika kuboresha sekta tofauti tofauti za katika jamii. Mojawapo ni elimu. Na sisi imekuwa kama kawaida yetu kila pale tunaposherekea miaka au anniversary yetu wanavyoita, tunasherekea kwa kurudisha kwa jamii. Miezi miwili iliyopita tulisherekea miaka 24 toka benki yetu imeanza kutoa huduma. Kusherekea kule tukaamua kusherekea kwa kurudisha kwa jamii katika sekta ya elimu kwa kuchangia au kusaidia kushirikiana na serikali kutoa madawati 1000 nchini Tanzania. Mwezi uliopita tukabahatika kuzindua mpango huu na Mheshimiwa Waziri Mkuu nchini mkoani Lindi. Na leo hii tuko hapa tukiwa tunakabidhi mengine madawati 100 ikiwa part ya mpango huo endelevu ambao tutaendelea, tutatoa na tulishirikiana na sekta husika kutambua wapi pana uhitaji na wapi tunaweza tukachangia japo kidogo. Tunaamini madawati 100 hayatakamilisha gepu lote linalohitajika, lakini yatapunguza ule uhitaji kidogo. Asante sana.
Nami niungane pamoja na wenzangu kuipongeza benki ya Exim kwanza kwa kutimiza umri huo mrefu. Inaelekea ni benki ambayo imejibanaisha kwamba inahitaji ifanikiwe. Kwa hiyo kuwa na benki ambayo imeasisiwa hapa Tanzania lakini ikawa na nguvu ya kuvuka mipaka ya nchi, ukienda nchi moja, nchi ya pili, nchi ya tatu, nchi ya nne, inaonyesha ni benki ambayo imekomaa. Kwa hiyo na mimi pia ni wasii wananchi wote wa Mwanza wanapotaka masuala ya kibenki, pia kuna vigezo vya kujua benki ya kufanya nayo kazi. Pamoja na benki zote waitambue pia Exim pia ni benki kongwe, yawezekana wakajifunza wakapata vitu muhimu sana kwa kuitumia benki hiyo. Lakini pia mimi ni shukuru sana kwa tukio hili la leo la benki kurudisha kwa jamii ambayo inahudumia. Jambo hilo ni la kiungwana sana duniani. Kwa hiyo Exim mmeonyesha kabisa kwamba Watanzania binafsi waliopata fursa ya kiuchumi, makampuni mbalimbali yenye uwezo, ikiwemo pia taasisi za kifedha zenye uwezo, zikumbuke kwamba kuinuliwa kwao, kufanikiwa kwao ni kwa sababu wananchi wameamua kupenda bidhaa yao au huduma zao. Lakini pia wawe na muda wa kuwakumbuka wananchi, kuikumbuka jamii na kurudisha fadhila hizo. Ninyi mmezifanya, hongereni sana. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi hapa ni kusherehekea uaminifu wenu na ukarimu wenu wa benki ya Exim. Madawati haya yataleta mageuzi makubwa ndani ya mkoa. Uhitaji ni mkubwa, na mnavyofahamu tuna miradi mingi inayoendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika mkoa wetu, na zaidi kwa fedha ambazo ametuletea nyingi kwa ujenzi wa miundombinu madarasa, lakini pia pamoja na meza na viti. Kwa hiyo ninyi Exim mmekuja kuongeza pale ambapo pamepungua, mahitaji ni makubwa na ongezeko linaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kutoa shukrani za dhati sana, na nawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuwapa moyo huo huo wa ukarimu. Wengi wana fursa kubwa ya kufanya, wana mapato mengi, wanapata faida kubwa, lakini wanaoikumbuka jamii na kurudisha ili jambo kiimani tunaita linahitaji neema. Neema ni msaada wa kimungu, kukaa na kutafakari na kumbuka kwamba tunapofanikiwa sana Iko jamii ambayo inayotuhitaji kama hao watoto wetu ambao ni kizazi cha kesho, ambapo ninyi kwa kuleta madawati haya mmewatengenezea kesho iliyo nzuri sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru, na ofisi yangu inaendelea kutoa shukrani. Ninyi mmekuwa marafiki wazuri wa mkoa wa Mwanza, na sio mara ya kwanza kwa taarifa nilizo nazo, mmeendelea kuwepo sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo asanteni, na mtupelekee salamu zetu kwa mkurugenzi mtendaji, management yote ya benki kwa ujumla, kwamba Mwanza tumefurahi, tunashukuru sana. Hatuna cha kuwapa cha kuzungumza lugha nyepesi ya kuonyesha shukrani yetu kubwa, lakini kiujumla tumepokea kwa shukrani sana mlichotuletea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa kweli niseme swala la madawati haya 100 ambayo wenzetu Exim Bank wametupatia, kwetu sisi ni mkombozi, kwa sababu kuendana na hali ya upungufu wa madawati katika maeneo yetu yanaenda kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi mashuleni. Tunafahamu serikali kupitia sisi wa viongozi tulishahamasisha na tukahakikisha kwamba kila mwanafunzi ana dawati anakaa. Lakini kutokana na swala la elimu bure ambalo ndio serikali yetu ya awamu ya 5 ilianzisha, tumeona mwitikio mkubwa wa wazazi wanavyopeleka watoto wao shule. Kwa hiyo kila mwaka kumekuwa na ongezeko, na tunaendelea kupambana ili kuhakikisha wanafunzi wanakaa katika mazingira bora ili waweze kupata elimu stahiki. Kwa hiyo niseme kwa Misungwi, Exim Bank kutupatia madawati haya 100 ni mkombozi. Yataenda kuondoa changamoto tulizonazo katika shule kwa kupunguza msongamano wa wanafunzi ili waweze kukaa katika mazingira rafiki na kupokea kile wanachofundishwa na walimu wao.
Tuna changamoto ya madawati katika ngazi ya shule ya msingi na sekondari. Upungufu tulionao hivi sasa ni karibu madawati kwa shule za msingi na sekondari karibu madawati 180,000 kwa mkoa mzima. Hivyo juhudi ambazo hivi sasa serikali inafanya pamoja na wadau kama hao Exim, sisi tunazipongeza sana. Kwa mfano watu wa Exim nimesema wametupa madawati 100. Madawati 100, watu wa shule ya msingi wanakaa wanafunzi watatu kwenye dawati moja. Kwa hiyo wanafunzi 300 wametengeneza mazingira bora ya kukaa, kwa hiyo kujifunza na kujifunza, kufundishwa na kujifunza. Lakini tunafikiria kwamba kwa sababu sasa hivi tutapata madawati 50 mara 985 ndio madawati ambayo serikali imetoa sasa hivi kwenye ujenzi unaoendelea, kwa sababu tuna vyumba 985 na kila chumba kitawekewa madawati 50 na serikali. Tuko tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la madawati hasa kwa shule za sekondari. Kwa mimi wito wangu ni kuziomba taasisi zingine, mamlaka zingine na wadau wote, mtu mmoja mmoja kusaidia kwenye eneo hili la kutengeneza mazingira bora ya kujifunza na kufundishia kwa vijana wetu wa shule za msingi na sekondari.
BMG pamoja daima.